Siamini, Alfani amerudi mtaani.
Tibo aliniambia sipokuwa makini nitaumbuka.
Alikupa masharti yoyote au?
Hapana, mimi nilimpuuzia tu.
Sasa Nila, mimi nikiumbuka na wewe pia umeumbuka.
Lakini hajui kile tulichokifanya.
Alfani sio mjinga, ukimwona yuko kimya jua kuna mambo ya peleleza.
Kiukweli mimi nilimpenda Lela, lakini nilikuja nikashikwa na tamaa. Unajua kila mtu kwao alikuwa amepewa shamba, na isitoshe ile nyumba ya Tobias Waishi alikuwa yaimiliki.
Sasa baada ya kumuua amiliki hilo shamba au ni mioyusho tu?
Hivyo, lakini haikuenda kama vile nilivyopanga. Naona nilikosea masharti.
Cheki, unajua inabidi urudi kwa Tibo haraka na usidharau atakayokwambia.
Sawa, acha nikafanya hivyo kabla mambo hajakuwa makubwa.
Sawa, mimi nakutegea hapa.
Alfani! Usiniogope, ni mimi kaka.
Umewezaje kurudi duniani na ulikuwa umefariki?
Usiwe na hofu, nisikilize ile ninalotaka kukuambia.
Jambo lipi hilo dada?
Kwa makini sana sana na Nila.
Kwani Nila amefanya nini dada? Na isitoshe nilimwambia asije tena pale nyumbani.
Umefanya vizuri sana.
Mama yangu asikwambie mtu napitia maisha magumu sana.
Kulikoni, mbona sema hivyo?
Kuna jambo tulifanya tunatuletea madhara.
Jambo gani? Maana nchi ikamishi vitu huko nini?
Achana na hayo maana atakutia mashakani bure.
Tuachane na hayo, lakini unajua mtoto Zilela alikufa.
Hizo habari ninazo tangu kitambo.
Kidogo baadaye basi nenda zangu mimi.
Nimekuja kama mimi ili unisaidie.
Lakini ujue kukosea masharti, mmekufa.
Kwa makini, ndio maana nimekuja peke yangu.
Nitakupa dawa na ufuate masharti yote. Hii dawa nitakayokupa ukienda kwa kina Alfani uizike, sawa?
Sawa mtabibu.
Hufai kuongea na mtu yoyote mpaka pale utakapoenda kuzika hii dawa, sawa? Kwa hii dawa ukafanya kama nilivyokuambia, sawa?
Sawa.
Utakwenda.
Oya Karisa, tangu nitoke jela sijaonana naye kabisa. Kwani apiga saa wapi?
Pia tuna dilidili mwanangu, wanaume sisi lazima cheki tujitume.
Ni sawa. Je, unajua kama binamu yako alinikosea?
Achana na wewe binamu yangu. Mimi cheki nilikwambia unipe lako Lela, angalia sasa cheki ametuna sasa hii.
Mbona unadharau? Kwani wewe ndiye unayempangia Mungu?
Samehe kama nimekukosea.
Na kama ulikuwa unajua umenikosea, mbona ulikuwa unaongea dharau?
Roho ya nyuma mwanangu, cheki nilimkosa Lela mimi.
Bado uko na hayo ya Lela, watu wanaganga yajao. Acha mimi niende sasa.
Tibo, nikukosea nini mpaka ukatumana niuliwe?
Mchumba wako ndio alitaka shamba, ndiposa akaja kwangu.
Uko na njia ya kumshauri sio?
Mimi nilitaka pesa, lakini mzimu ilitaka kafara tena yako.
Unaongea kwa ushujaa sana, lakini kaa ukijua siku zako za jihesabu.
Mimi huwa sitishiwi na watu ambao hawatoshi hata kwa kiganja changu. Hivyo basi kaa mbali na mimi.
Una madharau sana wewe, lakini ipo siku hii ardhi utaona ni chungu.
Kawaida simba huwa akiwinda huwa alitoa mtafaruku, hivyo basi ukija vibaya na kurarua.
Langu ni jicho tu, na ujue mimi na wewe ni watu wawili tofauti. Hivyo basi ukija kwa ubaya pia mimi naja kwa ubaya.
We Hamza, kitu gani kilichofanya kwenda kwa mganga kutafuta dawa ili utuue?
Ulijuaje kama nilienda kwa mganga wewe?
Na uwezo wa kujua, wewe niambie ni kitu gani kilichokufanya ukataka kutuua?
Hamna kitu, weza kuwa fikiria mbele nyuma.
Na hiyo ilizi ambayo uko napo mfukoni ni ya nini?
Wewe umejuaje kama mimi niko na ilizi?
Nimejua kwa sababu nyinyi ndio mlimuua dadangu.
Tusamehe, ilikuwa ni tamaa za kidunia.
Sitawaua, lakini yupo atakayewaua.
Basi kaniombee msamaha basi, bado napenda maisha yangu.
Kama kweli ungekuwa unapenda maisha yako ungefanya mambo kama hayo?
Maana nikakwambia ni tamaa tu za kidunia.
Mimi nimemaliza, lakini naenda zangu.
We Kifaduro, nani kakuagua mdomo?
Samahani, kijana mmoja aitwaye Tibo.
Ndo akakupa jeuri ya kujigamba, sio?
Navyofikiria wala sina jeuri.
Sidhani kama ulikuwa wafaa kunena katika maisha yako. Hivyo basi acha nikupe zaidi ya kile cha kwanza.
Nimekutafuta sana Roni, kwani ulikuwa za wapi?
Kwa nikijaribu kadri niwezavyo kuokoa maisha yangu.
Na ulifanikiwa au bado na nuksi?
Wapi? Nilipewa sharti la kwenda zika mburuga fulani kwa kina Alfani.
Kosea hatari masharti, sio?
Alfani njiani, cha kushangaza alijua nimebeba mburuga.
Alijuaje ama aliambiwa na nani kama uko na hiyo dawa?
Sijui, nahisi ana kitu sio bure.
Basi sawa, acha nikamcheki binamu yako, tutaonana baadaye.
Kama nilivyokuambia, Tobias anafaa kufa. Hivyo basi, nataka utakaporudi uje na habari za kifo chake.
Kanafanya haya yote ili siri ibakie sisi wawili.
Napenda maneno yako bro.
Unajua nini, kifo cha Tobias kitakuwa funzo. Basi acha niende.
Hivyo basi, nenda katekeleze niliyokutuma.
Naona sasa umeanza kuigiza kuwa kipofu, wataka kuwa hivyo?
Roni, hivi unavyoniona mimi ni kipofu bro.
Acha masiara bro, na huo upofu umeupata toka lini?
Leo tu, na haya yote yameletwa na marehemu Leila.
Leila? Hivi inawezekanaje bro? Na kwani ulimfanyaje?
Ndefu bro, nisaidie unipeleke kwa Kibo.
Basi tuondoke.
Nyinyi!
Ah, Roni, wakimbia nini?
We mbea, leo ndo siku yako.
Nisamee brasa.
Muda wa maswali umeisha.